Naam, nchini Tanzania hivi karibuni wanasiasa kadhaa wa upinzani wenye vyeo vya juu katika vyama vyao wamejiunga na chama kilicho madarakani cha CCM. Kati ya wanasiasa hao ni mwenyekiti wa kamati ya uongozi CUF Julius Mtatiro na mbunge wa jimbo la Ukonga Mwita Waitara kutoka Chadema na Danda Juju aliyekuwa katibu mkuu wa NCCR Mageuzi pia naye amejiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa nini viongozi hao wamekuwa wakijiunga na CCM baada ya kukipinga chama hicho kwa miaka mingi? Sasa hivi tunazungumza na Said Msonga, mchambuzi wetu akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Said, ni kitu gani hasa ambacho kinasababisha, na tukiangalia kwa mtu kama Mtatiro ambaye alikuwa ni mwanasiasa ambaye anafahamika sana kulalamikia swala la wanasiasa kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine?
Jambo moja ambalo linaonekana kwanza si jambo la ajabu, kwa sababu awali ilionekana wanasiasa wakihama kutoka chama tawala kuelekea vyama vya upinzani, na sasa hivi inaonekana kuna wimbi la kutoka vyama vya upinzani kurejea katika chama tawala. Kwa hivyo kubwa zaidi ambalo wengi wa wale wanaohama wanalielezea ni kuvutiwa na sera na utendaji wa rais aliyeko madarakani. Hiyo ndo ambayo wengi wanaieleza kama sababu ya msingi, ingawa kwa wafuatiliaji wa siasa tunaona kwamba pengine labda sera na itikadi zinaweza zikawa ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakawachagiza watu kuhama kutoka chama kimoja kuelekea chama kingine.
Lakini ukiangalia kidemokrasia hii ina athari yoyote?
Inaweza ikawa na athari kwa sababu moja ya mambo ambayo yamekuwa yakijadiliwa sana mitaani na baadhi ya wafuatiliaji wa siasa hasa wananchi ni ile kuanza kupoteza kama imani hivi na taasisi za kisiasa. Sasa jambo kama hili linaweza likafubaza na kufanya mfumo mzima wa demokrasia hasa hasa taasisi za kisiasa zikaonekana kwamba pengine wale ambao wanahudumu katika taasisi hizo ni watu ambao hawapaswi kuaminika. Kwa hiyo kwa siku za usoni pengine athari zisionekane leo, lakini pengine kwa siku za usoni inaweza ikaleta athari katika mfumo wenyewe, kama hatua labda za zinazostahili kuchukuliwa zinaweza zisichukuliwe na wimbi hili likaendelea kwa watu wakihama kutoka huku kwenda huku kila wakati.
Kuna ujumbe nimepata hapa kutoka kwa King Majuto ambaye anasema madiwani pengine na wabunge wanaohama vyama vyao vya kisiasa wanadharau wapiga kura kwa sababu wanasema walipoteza muda tu kupanga mstari kuwachagua. Wananchi wanahisi vipi?
Na hiyo ndio hisia ambayo tunasema labda pengine ni hisia hasi ambayo inajengeka miongoni mwa wanajamii, kwa sababu wanaona kwamba wale ambao pengine waliwaamini na kuweza kuwapa dhamana za uongozi, sasa wanapohama watu wanaona kama vile wamesalitiwa katika kile ambacho walikuwa wamekiamini hapo awali. Kwa hivyo hiyo inaweza ikaonekana kwamba ni miongoni mwa yale mambo ambayo yanaweza yakasababisha ile imani ya wananchi kwa taasisi za kisiasa na wanasiasa wenyewe binafsi ikapungua kutokana na wimbi hili la wanasiasa kutoka kuhama kutoka chama kimoja kuelekea chama kingine.
Ukitizama hii ni uchanga wa demokrasia au ni kuendelea kukomaa? Kwa sababu katika nchi zilizoendelea katika demokrasia ya kimagharibi, Uingereza labda na Marekani, huoni vitu hivi vikitokea.
Jambo moja ambalo liko sana katika hizi nchi zetu za ulimwengu wa tatu ni kwamba vyama ama taasisi zenyewe za kisiasa zinakuwa hazijawashibisha wanachama wao ile itikadi na falsafa na mirengo ya vyama hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba kunakuwa kuna wepesi wa wanasiasa kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine, kwa sababu wanakuwa sera zaidi hawajazifahamu vizuri, itikadi, falsafa wala mrengo wa chama kile ambacho walikuwa na hudumu kwacho. Kwa hivyo inapaswa sasa labda pengine taasisi ziweze kuamka na kuchukua hatua ya kuweza kuwalea vizuri kiitikadi na kifalsafa wanachama wao, ili pengine labda huko usoni mawimbi kama haya ya watu kuhama kutoka hapa kwenda pale yakaweza kupungua na kurejesha ile imani ya wananchi kwa taasisi hizi za kisiasa.
Na hiyo itachukua miaka mingi, lakini Saidi, itachukua miaka mingi sana, sio?
Bila shaka inaweza ikachukua muda mwingi, na ndio maana tunasema kwamba labda pengine ni wakati sasa wa kuanza kushughulika na jambo hili ili kuweza kulinda hali ya siasa hapo baadaye.
Shukran sana Said Msonga, muda umetupa mkono na msimamizi wa matangazo ameshanikasirikia hapa, anasema tumalize mahojiano, vinginevyo muda utatutupa mkono. Lakini Bertha John ameniandikia ujumbe wake hapa, anasema nashindwa kuelewa ni maslahi au kubanwa katika utendaji kazi. Mtu akitoka upinzani analalamikia kubana, je, akirudi CCM ndo atapata kazi? Anauliza swali hilo. Doto Lupile anashauri wapinzani wanapaswa kubadili mfumo wa sera zao, waondokane na sera za kumnadi mtu. Na vile vile Ismail Saki, asante sana, anasema siasa ni mchezo mchafu sana na chama si ukoo kama Kuwa huwezi tu kuhama. Asante sana kwa ujumbe wako huo kuhusiana.